Wadogo wanaofanya biashara kando ya kingo za mto Migori wanahesabu hasara ya mamilioni ya pesa baada ya mto huo kufurika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana usiku. Idara ya kutabiri hali ya anga ilitoa tahadhari ya mvua kubwa na hatari ya mafuriko katika maeneo kadhaa nchini hadi tarehe 25 Mei mwaka huu. Wengi wa walioathirika sasa wanalilia fidia kutoka kwa serikali.
Mvua iliyonyesha usiku kucha eneo hili la Migori jana Jumapili ilisababisha mto Migori kufurika na kuvunja kingo zake. Mafuriko haya ya ghafla yakisomba bidhaa, kuharibu mali na kuzamisha vibanda kadhaa vya biashara. Wafanyabiashara hawa wakilalamikia hasara tupu.
Tools zangu zote za biashara zimeenda na maji, zimeloana yote, kokoto tipa 2 na mchanga tipa 3, wilbaru 6 na koreo 7, zizo zimeenda yote.
Wafanyabiashara wengine walishindwa kufika maeneo ya biashara zao hii leo kufuatia mafuriko haya, wakiiomba serikali ya kaunti ya Migori kuwahamisha kwenye soko mpya na kuwafidia.
Hapa ndiye mahali tunatengeneza masanduku, majeneza. Vile tulikuja saa 1:30 tumeng'ang'ana, lakini tumepata kama zingine zimesombwa na maji. Hasara yenye nime counter right now ni almost over 200,000.
Ili tusaidie wafungue hiyo soko, watu wapate kusaidika. Hii wakati wa mvua wapate kusaidika, soko ifunguliwe, wengine waenge huko ndani.
Migori ni mojawapo ya maeneo yaliyotajwa na idara ya kutabiri hali ya anga kuwa kwenye hatari ya kushuhudia mafuriko, hasa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa kote nchini.
Tuko na watoto wenye tunapeleka shuleni, sasa tumepata hasara mingi sana. Serikali aone vile wanatukusaidia.
Maeneo mengine yaliyotajwa kwenye tahadhari ya idara hii ni kaunti zilizoko ukanda wa Ziwa Victoria, bonde la Ufa na nyanda za juu mashariki na magharibi mwa bonde la Ufa ikijumuisha Nairobi na nyanda za chini huko Pwani. Idara hii aidha imetaja kuwa kiwango hiki cha mvua kinatarajiwa kupungua tarehe 25 Februari. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.